Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa niliyoyaona kwenye ulimwengu wa giza naogopa sana. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Ndiyo maana hata wale wazee niliowakamata walishtuka sana kuona niliwajua. Jambo ambalo zamani sikuwa nafanya vile. Walikuwa kinitenda walivyoweza wenyewe. Wako wachawi wanaingia hadi mahospitali na kutupa uchawi wao. Utashangaa mgonjwa leo ana nafuu, kesho hali inabadilika. Anakuwa kama alivyopelekwa. Na hali inaweza kuwa hivyo hadi anakufa. Dawa ya haya mambo nitayasema huko mbele katika simulizi yangu hii. Basi mama aliniambia niingie ndani nikale. Kwa sababu alijua nitakwenda, alipika chakula changu kabisa akakiweka sebleni kwenye meza. Nilijua ni chakula changu, nilifunua nikanawa kuanza kula. Hadi namaliza mama alikuwa hajaja. Anaongea na wale wenzake waliokuwa kifanyiana vitendo vya ushirikina. Ilikuwa usiku wa saa 2 kama na nusu hivi. Nikiwa naongea na mama, aliingia mama moja hajavaa nguo. Akakaa kwenye sofa jirani kabisa na mama. Mama hakumuona. Pia hakujua kama mimi namuona. Niwadokeza kidogo. Ile dawa aliyonipa babu sio kwamba mchawi anajua umemuona. Labda ukimshika au ukimwongelesha jambo la kumuhusu yeye. Ila viumbe majini tu wao ndio wanaweza kujua umewagundua walivyo. Ndiyo maana ndani ya basi wale mke na mume walijua nimewagundua. Lakini dereva hakujua. Yaani macho yaliyopakwa dawa yanaona zaidi kuliko uwezo wa mchawi. Yule mwanamke basi akawa anamshikashika mama kichwani. Wakati mwingine alimshika mgongoni. Kuna wakati alimpapasa kiunoni, alifanya hivyo sehemu mbalimbali za mwili wa mama akiwa haoni wala hajui. Ghafla mama alidai anajisikia mwili unauma wakati alishinda vizuri. Nikamwambia labda homa, akasema labda. Mama alisimama akasema nakwenda kunichukulia nguo zangu. Maana nilimwambia nitageuka kurudi kijijini asubuhi sana. Sasa alipoondoka tu nilinyanyuka nikamshika mkono yule mwanamke nikamwambia, ukiendelea na hii tabia na kuua sasa hivi. Nilimwachia aondoke haraka sana. Kingine mama alikuwa na msichana wa kazi ndiye aliyenipikia chakula. Lakini tangu nilipofika sikumuona machoni kwangu. Mama akamuita aje kunisalimia. Aliingia akiwa sambamba na yule mwanamke niliyemtimua. Safari hii yule mwanamke aliingia kwa hodi na alivaa nguo kawaida. Yaani aliingia kibinadamu mwema, sio mchawi. Mama alimkaribisha huku akimwambia, mama nani? Mwanangu huyu, yule niliyekuambia anaishi na baba kijijini. Yule mama nani akaniangalia kwa aibu huku akisema, "Ah, karibu sana. Ndiyo Raja huyu?" Mama kajibu, ndiyo Raja huyu. Yule mwanamke akamuuliza mama, sasa kule kijijini anafanya nini? Mama kajibu, yupo tu anajipanga kutoka. Haraka sana yule mama akadakia, akitoka atakuja kukaa hapa kwako. Nilimwona mama akishangaa kwa swali lile. Lilionekana kama lilimtoka yule mama bila kujua. Lilionekana ni swali lenye kitu nyuma yake. Mama akajibu, kwani akija kuishi hapa kwangu kuna nini? Si kwa mama yake. Yule mama alisimama akaondoka bila kuaga. Mama akashangaa sana akaniuliza, huyu mama unamjua kwani?
Nilimwambia simjui. Akasema mbona, akasema hivi na kaondoka kama hapendi wewe uje ukae hapa. Kwani amekuonaje? Mama alisema hivyo akiniangalia kuanzia kichwani hadi miguuni. Nilijua mama alihisi kwamba labda mimi sifanani kuishi kwenye nyumba ile. Niliona mama ataumia bure. Nilimuuliza ni nani yule mwanamke. Akasema ni mwenye nyumba. Zamani alikuwa akiishi Mombasa, Kenya. Sasa amerudi, tuko naye hapa. Nashangaa kwa alichouliza na kukifanya. Baada ya hapo nilisalimiana na msichana wa kazi, halafu akaondoka zake. Tukabaki wawili tu, mimi na mama. Eti Raja, niambie ukweli, huyu mama mwenye nyumba kwa nini hataki wewe uje kuishi hapa mpaka ameondoka bila kuaga? Mama aliniuliza. Nilimwambia mama mimi sijui lolote, lakini ushauri wangu kwako mama, hapa hama. Tafuta nyumba nyingine uhamie, hapa hapakufai. Mama alionesha kushtuka kusikia na mshauri ahame kwenye nyumba ile. Akaniuliza kwa nini, kwani wewe umeona nini Raja? Niambie ukweli. Sikumwambia kitu mama zaidi ya kumshauri ahame kwenye ile nyumba. Sikumwambia niliona nini. Nilikuwa nashika maonyo ya babu aliponiapisha kwamba nikitoa siri nitaumia. Mama aliniuliza akitaka kujua niliona nini, lakini sikumwambia hata kidogo. Nilimsisitizia ahame tu mahali pale. Kifupi, yule mwanamke mwenye nyumba alijua kama nitakwenda kuishi pale amekwisha. Kile nilichomfanyia kilikuwa tishio kubwa kwa mchawi. Mchawi hapendi kuumbuliwa, hapendi kukomeshwa. Sasa yule aliona nimemkomesha, nimemweza. Basi saa 4 usiku mama alisema anaingia kulala. Mimi nilimwambia nakaa nje kupunga upepo kidogo. Ni kweli nilikaa nje ya nyumba. Nilikaa pale ambapo nilipofika nilikuta wamama wanasukana kwa kunyoana. Basi muda ulikwenda. Mtaa ulitulia sana, hakukuwa na watu waliokuwa kipita pita. Ilipofika saa 6 usiku niliona tukio moja jipya. Wanawake watatu walipita kutoka kulia kwangu kwenda kushoto, lakini walikuwa kitembea kinyume nyume. Niliwaonea huruma wale wanawake. Hivi vuta picha, mtu anatembea kinyume nyume umbali mrefu. Walitokomea zao walikokuwa wanakwenda. Kifupi wale walikuwa wanakwenda kuwanga. Na dakika 5 baadaye, wanaume wawili walipita wakiwa wamebebana. Mmoja alimbeba mwenzake mabegani. Nao alionekana kama ni mtu mmoja lakini mrefu sana. Ila ukweli walikuwa wawili. Mmoja alimbeba mwenzake na wao walipita wakatokomea zao walikokuwa wanaelekea. Kufumba na kufumbua nikawaona watu wanne wamekaa kwenye kibaraza nilichokaa mimi. Miongoni mwao ni mwenye nyumba wa mama yangu, yani yule niliyemuonya. Tulikutana macho nikamtumbulia, akawashika wenzake mikono wakakimbia. Niliona vituko vingi sana usiku huo. Kuna wakati nililala lakini sio usingizi. Mchawi mmoja alinishukia na kunikalia tumboni, yani maana yake ni kwamba kama nisingekuwa na jicho la tatu ningejisikia naumwa tumbo la ghafla. Lakini kwa sababu nilikuwa na jicho nilimuona. Nilimshika na kumchapa kofi akatoka mbio. Baadaye niliingia ndani kulala ili kesho yake asubuhi niwahi kuamka kuondoka zangu. Nakumbuka jambo hili kwamba usiku wa siku hiyo, kusema ukweli, sikupata usingizi sawasawa. Mwenye nyumba wa mama hakupenda kuona mimi nimemshinda. Hivyo alinifanyia visa, lazima niseme ni visa. Aliingia chumbani kwangu akiwa peke yake. Alikuwa uchi wa mnyama. Bila aibu wala soni alinijia hadi kitandani huku tukiangaliana.
Akaniambia live bila kutumia Kiswahili cha kistaarabu, nataka nilale na wewe, nimetokea kukupenda sana, na naomba unitunzie siri kwa mama yako, usimwambie kama umelala na mimi. Kisha akawa anapanda kitandani kwangu kwa kutanguliza mguu wa kushoto. Nilimkatalia tena, nilimkemea kwa sauti nikamfukuza. Akakimbia kwa kupotea kichawi. Na baada ya kupita kama nusu saa sasa akaja tena nikiwa usingizini. Alipanda kitandani nikiwa sijui lolote. Akanigeuza nikalala chali, maana alinikuta nimelalia bega la upande mmoja. Alinivua nguo. Nikawa kama yeye. Alipopanda juu yangu nilishtuka. Nikamsukuma akaanguka chini na kukimbia, huku nikimwambia nitamwitia mwizi. Baada ya nusu saa tena akaja na wenzake wawili. Walinikuta macho. Mmoja akasema anaomba nisikilize ombi la mwenzao kwa sababu hana nia mbaya zaidi ya starehe tu. Niliwatimua wote nikitishia kumwita mama, wakakimbia kichawi. Kuanzia muda huo sikulala tena na yeye hakuja tena mpaka kuna pambazuka. Nilijiandaa kwa kuoga. Niliamua kuoga mwili wote hadi uso, kisha nikapaka tena dawa yangu. Mama akanipa nauli nikaondoka zangu. Njiani wakati natembea kuelekea stendi, niliongozana na binadamu wema na wabaya. Wapo binadamu wawili walikuwa wamebeba majeneza 10. Niliyahesabu kwa namba ya sauti 1, 2, 3, 4 mpaka 10. Lakini yalikuwa mafupi mafupi. Yaani jeneza moja lilikuwa fupi kama futi 1.5. Sasa nilipoyahesabu yalikuwa 10. Jaribuni kuwaza walikuwa wakiyapeleka wapi na kwa matumizi gani. Yale majeneza yalikuwa kwenye mkokoteni ukiendeshwa na mtu ambaye alionesha hakuwa na jua lolote, huku wenye majeneza wakimfuata kwa nyuma tena kwa mwendo wa haraka. Niliamua kuwafuata kwa nyuma watu wale hadi stendi. Nilitaka kujua watu wengine wataona nini. Je, wataona kama nilivyoona mimi? Katika jicho la kawaida niliona kitu ambacho nilitaka kujua wengine waliona nini. Jicho langu la tatu ndilo liliona majeneza kabisa, kwa maana ya majeneza, na ndio uhalisia wenyewe. Tulipofika stendi, bahati mkokoteni ulikwenda hadi kwenye basi ambalo linakwenda kwetu. Niliamua na mimi kupanda basi hilo. Mfanyakazi mmoja wa basi lile alipoona mkokoteni umebeba yale majeneza aliyachangamkia. Kisha akauliza, haya matenga ya nyanya yanakwenda wapi? Mwenye mkokoteni akajibu, utaacha Korogwe pale. Waliongea pembeni. Nadhani walikuwa wanaelewana bei. Matenga yakaanza kuingizwa kwenye basi mabuti ya pembeni. Kumbe kwa macho mawili watu waliona kama mimi. Yani matenga yenye nyanya. Ina maana yalikuwa yanakwenda Korogwe kwa ajili ya biashara. Sasa jaribuni kufikiria kama majeneza yalionekana ni matenga ya nyanya. Ni nyanya za aina gani? Kwa nini walitumia utaratibu ule? Mara nyingi mashamba ya nyanya yapo mbali na miji. Mashamba ya nyanya yanapatikana kwenye maeneo ya hali ya hewa inayokubali, hasa hasa sehemu zenye baridi. Sasa Tanga mjini ni joto, halafu nyanya zinatoka mjini kwenda wilayani. Kwa kuwaza haraka haraka ilikuwa haingia akilini nyanya zitoke Tanga mjini kwenda Korogwe. Afadhali matenga yangetoka Korogwe kwenda Tanga mjini. Basi siti niliokaa kwenye basi lile nilikaa na kijana mmoja ambaye alivaa kofia aina ya kapelo. Yeye alikaa upande wa dirishani. Kabla basi alijaondoka, yule kijana alikuwa akishughulika sana na kapelo yake. Mara aliivua na kuipindua ikawa kama bakuli. Mara alivaa. Nilimgusa nikamwambia sikubaliani na hiki unachokifanya.
Akaniuliza kwani nafanya nini dogo? Ni kweli kwake mimi nilikuwa mdogo ambapo yeye aliniita dogo. Nilimwambia kwa nini unakinga kofia ili kupokea pesa za watu? Kifupi ni kwamba wakati basi alijaondoka, vijana wanauza bidhaa mbalimbali kwenye madirisha mabasi. Yule kijana alikuwa ameshika kofia yake akiiweka kama bakuli. Sasa watu walipokuwa wakitoa pesa kununua bidhaa, mfano biskuti, juisi, vitambaa, wateja wanapotoa pesa kununua, ndipo sehemu ya pesa inaingia kwenye kofia ya yule jamaa. Halafu yeye anachukua na kuingiza kwenye mfuko wa shati. Labda nifafanue zaidi. Abiria ndani ya basi alipomuita mtu anayeuza kitu alichokitaka, jamaa alivua kapelo yake huku akizungumza maneno fulani kwa siri. Mteja ambaye alikuwa ndani ya basi alipotoa pesa kulipia, sehemu ya pesa iliingia kwenye ile kapelo. Kisha jamaa aliokota na kuitumbukiza kwenye mfuko wa shati. Aligundua nimemjua, akaniomba samahani. Nikamwambia poa. Tulikwenda hadi Muheza akashuka. Lakini baada ya kushuka, konda wa basi alipakia abiria mwingine akamleta hadi pale nilipokaa. Kisha akaniuliza, yule abiria mwenzako amepatwa na nini? Alisema anakwenda Mombo, sasa mbona kashukia hapa? Nilimjibu mimi sijui. Lakini moyoni nilijua jamaa alishuka kwa sababu nilijua tabia yake mbaya. Sasa alihisi aibu au aliamini nitawaambia watu kuhusu alichokifanya. Hii ina maana kuwa kama kweli alikuwa anakwenda Mombo, atapanda basi jingine, kutokana na kuchoshwa na kuona matukio ya ajabu. Tulipofika Korogwe nilishuka nikanunua maji ya chupa nikanawa, ili niwaone binadamu wengine kama kawaida. Basi nilifika nyumbani saa 6 mchana. Nilikuta mama ametuma salamu kwa babu. Kuna mfanya biashara mmoja ndiye aliyekuwa na simu mkononi, mama alikuwa akimpigia kumpa maagizo yeye. Sasa kumbe alimpigia akamuomba ongee na babu. Mama alimwambia babu kuhusu maneno ya yule mama mwenye nyumba yake. Nilipofika babu alinisimulia huku akicheka. Yeye alijua kwa nini yule mama alisema vile. Akamjibu mama, Raja ni kijana jasiri sana. Hata hapa kijijini amekuwa akiniwakilisha kwenye misiba. Amekuwa akiingia ndani ya kaburi kupokea jeneza. Mama alishangaa sana kusikia habari zangu hizo, akamwambia, kwa hiyo inawezekana mwanao ana nguvu za ajabu na huyo mama unayemsema aliziona. Kwa hiyo alikuwa anajua Raja akija kuishi nyumbani kwako mambo yake mengi yataharibika. Nilimsimulia babu kila kitu, nilimsimulia hadi mama aliponilazimisha nimwambie kuna nini. Lakini katu sikumwambia. Babu alinipa mkono wa hongera kwa kuwa mgumu kuanika mambo yangu, hasa kwa vile alishanielekeza mambo mengi. Usiku wa siku hiyo ndio nilipata wazo la kuhamia hapa Dar es Salaam Kigamboni. Nakumbuka niliwaza sana usiku wa siku hiyo kwamba kwa nini nisihamie Dar kufanya shughuli zangu. Wakati huo mimi nilikuwa na miaka 21 tu, lakini akili zangu zilishakoma. Asubuhi nilimwambia babu kuhusu wazo langu. Babu akasema sawa, ila alisema haamini kama nitaweza kujimudu mwenyewe. Nilimhakikishia kuwa nitaweza kujimudu mwenyewe. Basi nilifanya mipango mkakati. Siku ilipofika mimi nilisafiri kuja hapa Dar es Salaam. Nilifikia hapa hapa Kigamboni. Sababu ya kufikia hapa Kigamboni ni rafiki yangu yule yule niliyesoma naye. Tulikuwa tukifanya mawasiliano, akaniambia nije. Kazi kubwa ninayoifanya ni kuendesha bodaboda.
Yeye anaendesha bodaboda na ameshaoa na watoto wawili. Na mimi nilishaoa nina mtoto mmoja. Maisha ya hapa Dar sasa ndiyo usiseme kabisa. Jamii kubwa ya huku nusu viumbe wasivonekana, nusu viumbe wanaonekana. Makubwa niliyokuwa nayaona hapa Dar yalinifikisha mahali nikawa sipaki dawa ili nisione mambo ambayo yatakuja kusumbua akili yangu. Mfano, watu wengi wanakataa, lakini ukweli uko hivi. Watu wanaovuka maji kuja huku Kigamboni ni wengi sana kuliko wanaotoka huku kwenda ng'ambo ya kule. Lakini ukiangalia wingi wa nyumba za huku haufanani na watu wanaovuka kuja. Je, wanaishi wapi? Kingine ambacho wengi hawakubali lakini ndiyo ukweli. Joto la hapa Kigamboni halifanani hata kidogo na joto la kule ng'ambo. Kigamboni kuna joto sana. Na wataalamu hudai hata wingi wa watu mahali huchangia wingi wa joto. Na katika biashara yangu hii ya bodaboda, siku nyingine nawapakiza abiria 7 kwenye bodaboda moja. Na wakati wanapanda huwa nawajitilia nikiwaambia bodaboda yangu haiwezi kuwabeba wote. Wao wanasema itaweza tu, tutakupa pesa unayoitaka. Mfano, siku moja kuna abiria 10. Walinisimamisha usiku pale Geza. Wakasema wanakwenda Buyuni, watanipa shilingi 100,000. Naweza kusema Buyuni ndio mwisho wa mji wa Kigamboni, na ni mji uliopakana na bahari ya Hindi. Lakini wale watu waliposhuka walisema wanaendelea na safari. Sasa safari ya kwenda wapi? Nilichotaka ni malipo yangu ambapo walinipa shilingi 100,000 cash. Na nataka kusema kuwa yote niliyoyaongea kwenye simulizi yangu hii ndiyo yaliyonitokea. Dar es Salaam mambo ni mengi sana. Matukio ya ajabu ni mengi sana. Mimi niliamua kuacha kujipaka ile dawa kwa sababu nilikuwa nachoka kuona wachawi na matukio yao ya ajabu. Ilifika mahali ilikuwa lazima kufahamu nani ni binadamu wa kweli, nani sio binadamu wa kweli. Unaweza kupanda bodaboda ukajua ni bodaboda kweli na dereva wake ni dereva mtu kweli. Lakini kumbe sio. Bodaboda sio ya kweli, dereva sio wa ukweli. Ni balaa tupu yani. Na mara nyingi bodaboda za hivi ndizo zinazopata ajali mbaya kwa lengo la kumwaga damu ya abiria, ili ipatikane damu ya chakula cha wale wakubwa wanaoishi kwenye makao ya nguvu za giza. Wale jamaa chakula chao kikubwa sana ni damu za binadamu. Kuzipata kwao ni ajali. Kwa hiyo ajali inayomwaga damu nyingi ilikusudiwa au kutengenezwa maalum kwa ajili ya kuvuna damu. Hawa viumbe wasionekana wamefika mahali sasa wanaishi mitaani. Na wao wamepanga. Na wao watoto wao wanakwenda shule kama watoto wa wanadamu wa kawaida. Hawa viumbe wamejaa tele yani. Wengi wanafanya biashara za urembo. Wamefungua maduka ya kuuza perfume, kuuza lotion, kuuza mawigi sambamba na wafanyabiashara wengine wa kawaida. Ukiwa na jicho la tatu la dawa kama mimi au la kimungu kwa sababu ya kusali sana, utaweza kuona mengi mitaani ambayo watu wengine wala hawaoni kitu. Niliwahi kushuhudia ajali moja ya gari. Dereva na abiria wake wanne walipasuka vichwa, wakatoka damu nyingi sana barabarani. Kwa jicho langu la tatu nilimwona kiumbe mmoja anachota damu na kuitia kwenye ndoo. Ikajaa hadi nusu. Kesho yake pale pale ikatokea ajali nyingine, watu wakamwaga damu. Nilimuona yule kiumbe akijazia ndoo yake na kuondoka huku akifurahi sana. Kwa hiyo nilichotaka kusema ni kwamba katika ulimwengu wa giza kuna mambo mengi yanafanyika kuliko ulimwengu huu tunaonana mtu na mtu. Waliofanikiwa kushinda ni wale ambao wamesimama na Mungu tu. Yani kusali kila asubuhi ukiamka, Na kusali kila siku ukitaka kulala. Hii ndiyo dawa pekee. Narudia tena. Kusali kila asubuhi ukiamka na kusali kila siku ukitaka kulala. Hii ndiyo dawa pekee. Nasema wazi kwamba unapotaka kuyashinda haya yote, mtegemee Mungu wa kweli. Nendeni kwenye makanisa yenye wachungaji wa kweli. Sio kwa wachungaji wa mshahara ambao hata usipotokea kanisani kwake hakutafuti ili kujua nini kimekupata. Hawa mimi nawaita wachungaji wa mshahara. Mchungaji wa kweli, kondoo mmoja katika 100 akipotea, anawaacha wale 99 na kwenda kumtafuta yule mmoja. Na yasema haya kwa sababu nimeona mengi sana na nimejua mengi sana ambayo naamini sehemu kubwa ya nyie binadamu hamjawahi kuyaona. Maisha ya watu yanaharibika mpaka unakuta mtu anamkufuru Mungu. Lakini Mungu hahusiki kwa lolote, bali binadamu kwa binadamu ndio wanamalizana wenyewe. Kama umewahi kufika jiji la Tanga utabaini kuwa kuna watu wengi wenye matatizo ya akili ambao wanazurura hovyo mitaani. Ukiuliza sababu utaambiwa ugomvi wa mali. Watu wanagombea mali za marehemu hadi wanasukumiana uvicha, wengine wanatoana roho kabisa. Haya yote yanafanyika katika ulimwengu wa giza. Kama huna jicho la tatu huwezi kuona chochote. Wewe unaishia kulalamika tu kwamba mambo yako siku hizi hayanyoki kama zamani. Kumbe mkono wa mtu umekukamata wakati wewe unalala ndani kwako. Kuna watu wanalala mlangoni kwako wakikuachia mizigo ya dawa. Asubuhi unapotoka kwenda kutafuta, unaondoka na mizigo yako. Mbele ya safari kila kitu kinaharibika. Hayo ndiyo maelezo yangu ambayo na mimi nimependa kusimulia hali ilivyo mitaani, ambako tunaishi tukiamini tuko sawasawa, kumbe wapi. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragoshin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.